Tuombe ndio tumalize. Usidhanie shetani ameketi akakunja mikono akafurahia. Kuna watu shetani amewekea mtego anawangoja. Naomba mitego ya shetani haitakupata kwa jina la Yesu. Mitego ya kifo na magonjwa isikupate kwa jina la Yesu. Mtu aseme amina. Sitanaswa na mitego ya shetani. Haleluya! Mitego ya shetani ya mwaka huu haitanipata. Mungu anifiche, anifiche kwa jina la Yesu. Pia kuomba inamaanisha we are serious with the spirit, with our spiritual walk. Hallelujah. When you are serious, God is serious. Ukiwa hauna mchezo, naye Mungu hatakuwa na mchezo. And when you are serious, mambo ambayo tunayafanya yana mazao kwa sababu tunayafanya tukiwa very serious. Amen. Hebu tuende Zaburi 71 na nina ujumbe ambao ni mfupi, kisha tuombe, tuombee watoto, na nimesema hiyo message ya malango yote ambayo tumeombea na yale ambayo tutazidi kuyaombea tutayaona pale katika page yetu. Kabla Zaburi 71, hebu tuende Deuteronomy 4 and verse 7. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 7. Ndiyo Deuteronomy, na tubarikiwe wote kwa jina la Yesu. Na ujumbe mfupi ambao niko nao ni mambo ambayo Mungu amesema tujazwe nayo, things that God wants us to be filled with. Mungu anasema tujazwe na nini? Huo ndio ujumbe ambao nataka tuone dakika kidogo, halafu tuingie kwenye ibada ya kuombea watoto wetu kwa jina la Yesu. Deuteronomy 4 and verse 7. Hili ni swali. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumuitapo? Hiyo ni swali ambalo limeulizwa na Biblia, na huyu ni Mungu alikuwa ananena kupitia kwa Musa, na anasema, what nation is there so great who have God so nigh unto them? Hiyo nigh saa ingine inatuchanganya. Tafuta version ambayo haina the, thou, whatever hizo. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao? Haleluya! Kuwa karibu na Mungu kuna kupatia nafasi ya kuwa taifa kubwa. Mwaka huu tukawe taifa kubwa kwa jina la Yesu. Mungu anamuuliza Musa, hebu nionyeshe taifa moja ambalo lina Mungu aliye karibu nao kama huyu Mungu. Na ukiona Mungu ni huyu Mungu mkubwa, God of capital G. Ni taifa gani hilo ambalo wanaweza sema wako na Mungu mwingine ila Mungu na wawe wakubwa? Tunapojishikanisha na Mungu mwaka huu tutahesabiwa kuwa taifa kubwa. Natangaza ukawe taifa kubwa, ukawe familia kubwa. Haleluya! Ni gani hilo liko na Mungu kama Mungu wetu kila tumuitapo? Calling on God gives us an opportunity to become great people, a great nation, a great generation. May we become a great generation as we call on God in Jesus name. Nasema tufanyike taifa kubwa tumuitapo Bwana kwa jina la Yesu, na mwaka huu tukajazwe. Nataka nione mambo matano ambayo Mungu anasema tujazwe nayo tunapomwita Mungu, na kutakia na mimi najitakie ya kwamba tukajazwe na mambo haya kwa jina la Yesu. Mtu aseme amina. Ukajazwe. Hakuna mtu apendi wakati kuna vitu vimejaa. Kuna wale ambao tuko na nyumba, praise the Lord. Na najua wengine wapendi tutembee nyumba zao sana, maana labda bado nyumba haijajaa. Unajua kuna vile nyumba ikiwa imejaa furniture inakaanga very smart, na hii huwa neema hii imepewa kina mama.
Sisi wazee hatunanga hiyo neema. Mzee ako sawa na stuli moja ikiwa mashariki, ingine iko magharibi, ingine kusini na ingine iko mkoa wa kati. Sisi hatunanga shida na hiyo. Praise the Lord. Wandugu, ni kweli sisi hatunanga hiyo. Ni mahali pa kuwekelea chai, stool, nini TV hata inaweza wekelewa kwa mtungi hiyo uonagi ikiwa ni kitu, lakini kina mama wako na neema. Haleluya! Anataka viti vimejaa vizuri, kasturu kako hapo, mahali pa kuwekelea chai, na nyumba ikiwa imejaa furniture kila mahali inakuanga very smart. Praise the Lord. Ukitembea na gari kama imejaa mafuta kwa tank, kuna vile huwa unasikia as you cruise, unapopita kwenye masafa marefu, kuna vile huwa unasikia vizuri. Je, na mfuko ukiwa umejaa? Haleluya! Kuna watu mfuko ukijaa hata hawangojei kiongozi wa ibada aulize ni nani ako na testimony, anapeana karatasi mbele. Pea kiongozi wa ibada, mwambie niko na testimony. Tunajua kwamba ni testimony inayotokana na mfuko kujaa. Kina mama na ile nini kabodi ya chakula mwaona ikiwa imejaa, how do you feel? Unaona imejaa chocolate, Bournvita, haleluya, imejaa nini ingine? Hizi vitu vizuri vizuri, Weetabix iko hapo, zile oat nuts, haleluya. Mwaka huu Mungu tusaidie tukule vitu hatujawahi kula kwa jina la Yesu. Ndiyo sijasema muthokoi, ndiyo sijasema kabagala, haleluya. Na hizo maunga maunga nyeupe nyeupe mwachane nazo. Nasema hizo maunga nyeupe nyeupe mwachane nazo. Haleluya. Mwaka huu tuwe waangalifu kwa afya sana. Hiyo unga unaona nyeupe nyeupe nyingi sio mahindi, nyingi wanaweka chemicals, wachaneni nazo. Chukueni hii unga ya Waluya ya kwenda hapa kusiaga hiyo gorogoro, na kwambia hiyo gorogoro, hiyo ndiyo unga ambayo ni sawa. Kuhubiri lazima tuhubiri mpaka mambo ya afya. Mungu anahusika na kile tunakula. Mungu anahusika na mahali unalala. Hata wewe una blanketi mzuri, mwaka huu Mungu akupatie blanketi mzuri. Wewe uko na swinging bed, ile nini, ile kitanda ya kucheza mpira, Mungu akupatie kitanda mzuri kwa jina la Yesu. Na wale bado mnalalia ya mpira, tulitoka huko miaka ya zamani. Haleluya! Ya mpira na ya spring. Wangapi bado wako kwa ya spring? Ile spring zilikuwa zimeshikanishwa. Mnazikumbuka hivi? Jenga, unakumbuka? Haleluya, za kuvurutana. Sasa tumetoka, tuko kwa King's bed, tuko kwa doctor's bed. Mungu niinue hiyo kiwango kwa jina la Yesu. Naongea habari ya nyumba ikikujazwa na vitu vizuri, mfuko ukijaa, kuna vile huwa unasikia kabodi imejaa. Haleluya! Kwa hivyo Mungu akasema tujazwe na mambo haya. Zaburi 71 mstari wa 8, kinywa changu kitajazwa sifa zako. Kitu cha kwanza, na heshima yako mchana kutwa. Kitu cha kwanza, vinywa vyetu vikajazwe na sifa. Bwana, ninakuomba mwaka huu, jaza kinywa changu na sifa, nipe sababu ya kukusifu. Natangaza mwaka huu sifa zisipunguke. May the praises of God never go down in your mouth this year. Jaza kinywa changu na sifa Bwana, jaza kinywa changu na sifa. Nitakapoona watoto wangu Baba nikusifu. Nikiona mzee wangu ameokoka nikusifu Baba. Nikiona nimepata kazi nikusifu Baba. Jaza kinywa changu na sifa. Mwaka huu naomba tujazwe vinywa vyetu na sifa. Tũnua twitũ tũiyũrwo nĩ rũgoco wa mathenge, vinywa vyetu vijawe na sifa. Tunapoangalia ukuu wa Bwana na uzuri wa Bwana, tukajazwe na sifa kwa jina la Yesu. Zaburi 107 and verse 9, Zaburi Psalms 107, Biblia inasema ya kwamba tujazwe. Ni mambo gani ambayo Bible inasema ya kwamba tujazwe nayo? Mimi ni jaa. Mungu hataki yawe madogo kwetu, lakini yajae ndani yetu. Psalms 107 and verse 9. Hallelujah. Maana hushibisha nafsi yenye shauku. Nafsi yote iliyo na njaa ya Mungu, Mungu anaishibisha. Mpaka kusikia vizuri ukilala kama umeshiba. Haleluya. Na kwanza ukishiba na ile kitu unapenda. Unajua kuna wakati unakula chakula ukilaani. Na hii githeri nilikula nikiwa mtoto, hamuna adabu. Bado ni nyinyi ninakula. Unajua watu wanalaani chakula. Praise the Lord. Si kuna watu wanalaani chakula na unaikula. Ah, tena nirudie tena. Ai. Kwani nitaikunywa mpaka miaka ngapi? Kwa hivyo unaikunywa ni kama unasikia uchungu, ni kama unadungwa sindano. Lakini kuna vile ukikula chakula kizuri unasikia haleluya. Chakula kama pizza once, usizoee pizza, sio chakula mzuri, si mzuri. Lakini maybe mara moja kwa mwaka. Ukikula hiyo kaunga hiyo na hiyo tukuku wanaweka pale strawberry, haleluya, wanaweka hiyo variety vanilla. Kuna vile huwa unasikia vizuri. Praise the Lord. Kuna vile ukilala umeshiba unasikia vizuri. Mungu atushibishe. Kuna vile kama hujashiba unalaani majirani. Mnapika hapa hamjashiba, majirani ndio nao. Na sijui kwa nini kuwa kuna combination mbaya wakati unapitia wilderness. Ai, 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 ai. Wakati unapika ugali kavu ndio hawa wanafurahi kuku. Haleluya. Ushaona hiyo combination? Mpaka na ukuta huko mbali inabidi ulaani majirani. Hiyo yote tumeshapita. Unalaani hiyo jiko yao iungue, iungue. Bwana acha kuwe na moshi. Na hiyo yote maombi haitokei. Haleluya. Mpaka Mungu anakujenga, anakuimarisha, inakuwa ukipitia mambo hayo unayashinda mpaka majirani unawabarikisha. Haleluya. Kama bado uko kwenye level ya kulaani majirani, uko mbali. Uko lazima ufike kiwango ya kwamba hata kama huna unawabarikisha. Hicho ambacho unapitia sio cha milele, utapitia na utatokea na utakuwa mtu wa kuwafariji wengine. Haleluya. Kwa hivyo anasema na nafsi yenye njaa huijaza mema. Kiingereza inasema ya kwamba you fill the hungry soul with goodness. Bwana anataka tujazwe na mema. Bwana nijaze na mema mwaka huu kwa jina la Yesu. Nataka jambo lolote unaliita mema, umwambie Bwana mwaka huu, hii Januari ya mwanzo wa mwaka, Bwana nijaze na mema. Jaza watoto wangu na mema, jaza mke wangu na mema, jaza mke wangu na afya njema, mume wangu na afya njema. Jambo lolote unaliita jambo jema, may the Lord fill us all with his goodness in Jesus mighty name. Moyo ukijazwa na mema, unajua huu mwili huwa una react kulingana na vile moyo ulivyo na mawazo pia. Ukiwa umesumbuka, una amani, hata ule chakula gani, kuna ile hormone huwa inaachiliwa katika mwili inaitwa stress hormone. Hiyo hormone ikiachiliwa katika mwili inafanya mwili wako reaction yake ilete magonjwa. Mwili unasumbuka, pressure inapanda kwa sababu you're not stable. Sukari inapanda kiwango kibaya, lakini wakati moyo umejazwa na mema, haleluya, hata moyo unatulia. Ndiyo Biblia inasema ya kwamba furaha ni dawa ya mifupa, maana ukifurahia unatulia. Bwana nijaze na mema. Inua mkono wako mbele za Bwana, mwambie Bwana, Bwana, mwaka huu nijaze na mema yako, nijaze na mema yako. Kama utaja mema, taja yale mema unataka Bwana akujaze nayo.
Jaza moyo wangu na mema Baba, ninakuomba kwa jina la Yesu, jaza moyo wangu na mema. Wacha nikasikie ripoti njema, wacha nikasikie ripoti njema mwaka huu kwa jina la Yesu aishie milele. Haleluya. Waefeso 5 mstari wa 18, Waefeso 5 tena tunaenda kwa haraka, kisha tuingie kwenye ibada ya watoto wetu. Waefeso 5. Kumbuka tunasoma mambo ambayo Mungu anataka tujazwe nayo. Haleluya, nasema haleluya. Although ninakumbuka ya kwamba bado mioyo iko mbali, ni Januari tumetoka nyumbani, kwa hivyo ninajifariji hata mnaposema imani kubwa, maana tuko katika garaji ya ukarabati. Haleluya! Ndiyo mioyo inafanywa back to factory settings. Tena Biblia inasema tena, msilewe na mvinyo, msilewe na mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe na Roho, mkasemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Ishara moja ya watu kujazwa na Roho ni kila tukija katika nyumba ya Bwana, unasikia mtu anasema nina wimbo, moyo wake umejazwa na zaburi na nyimbo. Mwaka huu Bwana atujaze na Roho wake, hadi ukifika kwenye ibada unasikia watu kama watano wako na nyimbo, nyimbo za kumsifu Mungu, nyimbo za kumtukuza Bwana, nyimbo na tenzi pia na kusemezana kwa zaburi. Watu wakiwa kanisani wakiwa wamejazwa na Roho, unasikia mtu pale anasema nina neno la himizo, nina neno Mungu amenizungumzia niweze kutia watu moyo na kuinua watu kanisani. Praise the Lord. Lakini kanisa ambalo watu hawajajazwa na Roho, watu wanasimama hapa kulalamika. Haleluya. Niko na tangazo nataka kufanya. Wamama msiwe mnaingia jikoni. Hayo ndiyo matangazo ya watu hawajajazwa na Roho. Wamama, mkikuja kanisani muwe mnawekea watoto wenu maji. Hiyo sio matangazo ya kuletwa kwenye madhabahu. Ukiona kanisa lina matangazo kama hayo, limepungukiwa na Roho. Haleluya. Tukimaliza ibada msijazane ofisi ya pasta. Hiyo ni matangazo ya watu hawana roho. Haleluya. Wadada, siku hizi jaribuni kurefusha mavazi yenu. Matangazo ya watu hawana roho. Wandugu, wacheni kuweka masimu yanafinyana na huku nyuma. Matangazo ya watu hawana roho. Matangazo ya roho, haleluya, ni watu wanachomoka hapa, anasema Bwana alinizungumzia leo asubuhi, Zaburi 30 verse 5, weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Hiyo ndiyo matangazo ya watu wanaosemezana kwa zaburi na tenzi. Haleluya. Opposite ya zaburi na tenzi ni matangazo ya vijiko. Wadada, tangu tuwe na wageni mara mbili tatu, vijiko vimepungua. Ile serving bowl kubwa haipatikani tena, unasikia sijui bakuli ngapi hazipatikani. Anga nini, anga mkiingia kwa jiko mnazima gas. Hayo ni matangazo ya baada ya ibada, sio matangazo ya madhabahu. Matangazo ya madhabahu ni tenzi na zaburi. Haleluya! Na kiongozi wa ibada anauliza ni nani ako na tenzi? Unachukua vile vitabu vyetu, kuna kitabu moja nafikiri wameviondoa kitabu, ndio unachukua kitabu kama hiki cha tenzi ya rohoni, unasema tuingie wimbo 30, wimbo namba 30. Haleluya, kumtukuza Bwana. Hiyo ndiyo ishara ya watu waliojazwa na Roho Mtakatifu. Bwana atujaze na Roho Mtakatifu, tusilewe na matangazo ya vikombe na vijiko. Haleluya. Na matangazo ya wazee, tuliposema tutoe pesa ya mbuzi, wazee kama watano walijificha, hatuwaoni. Hiyo yote ni matangazo ya watu hawana roho, na kama wako nao amepungua. Haleluya. Hapa madhabahu ni tenzi na zaburi.
Praise the Lord. Watu walikuwa chini wanainuliwa juu. Mtu anasema Mungu alinionyesha kuna mtu ataingia hapa akiwa amevunjika moyo, anaenda kujinyonga, na Mungu anasema usijinyonge. Haleluya, usijinyonge, mngojee Bwana anakuja. Mwaka huu ni mwaka wako. Hiyo ndiyo ujumbe ya kuinua. Praise the Lord. Lakini ukisema kuna kijiko ile kubwa ilipotea, na ni kama tuko na suspect kanisani, kama tunajua ni mama gani. Sasa unajua mama wote wanajiangalia, huenda ni mimi, huenda ni mimi. Atatoka ibada kama haijaisha, aende. Yule mama amevunjika moyo kama hajavunjika? Amevunjika moyo. Haleluya! Kwa hivyo madhabahu yajazwe na matangazo ya tenzi na ya zaburi, matangazo ya kuinua watu. Nasema mwaka huu nijaze na Roho. Inua mkono wako mwambie Bwana, mwaka huu Baba nijaze na Roho wako, kinywa changu kijazwe na zaburi na tenzi kwa jina la Yesu. Bwana, nikiingia kanisani niwe kama Barnaba, niwe mimi ni mtu wa kujenga mioyo ya watu. Nijaze na Roho wako Baba, nijaze na Roho wako Baba, kwenye ushirika nijaze na Roho wako. Haleluya! Kwenye ushirika Baba nijaze na utukufu kwa jina la Yesu. May the Lord fill us with the Holy Spirit. Na nilisema tulipookoka hatukuonywa, hatukuambiwa tusiwe tunakunywa, ni kinywaji kilibadilishwa. Ni busaa tuliambiwa tusikunywe, lakini tunywe Roho. Na ulevi wa Roho Mtakatifu ni kama ulevi wa mlevi. Kitu cha kwanza, mlevi hana uoga. Mlevi anakuwaga na uoga? Hana uoga. Kama saa hii kukiingia mlevi anaweza kuja akae hapa mbele. Kuna mtu ukimwambia akae hapa mbele anaogopa. Mlevi atakuja hapa na hata mkikosa kusema amen, mahali anaamkia akisinzia amen, anaongea na nguvu. Hivyo ndivyo Mungu anataka tulewe kiroho. Mlevi ni mtu wa imani. Mlevi anaongeaga, ushasikia watu wakisema wewe ulituambia una pesa ya unga na hii pombe umetoa wapi? Mlevi anaenda kwa baa, hana ndururu kwa mfuko na atarudi nyumbani akiwa amelewa. We mama unamwambia si ulisema huna pesa, kwa sababu pale akienda kwa imani lazima atalewa. Bwana nifanye niwe mlevi kwa jina la Yesu. Mlevi haipiki. Nyinyi wote mnanyamaza kwa matatu, mlevi moja ndiye anaongea. Ushasikia mlevi moja ndiye anaongea mpaka watu wote wanacheka, na Wakristo wengine hata ukimwambia ongea kwa matatu hawezi kaongea. Tukifika kiwango cha kulewa, hata kwa matatu tutaongea peke yetu. Praise the Lord. Bwana nisaidie nilewe kwa jina la Yesu, nilewe na Roho, nilewe na neno. Praise the Lord. Iwe kwamba hata unaweza ombea mtu barabarani. Ukiwa umekutana na mtu na ako na hitaji, muombee barabarani. Haleluya. Kuna vijana juzi niliombea barabarani, ukasema ai, sasa watuombea. Nikamwambia ndio, kama ungezirai singekuinua kwa barabara, ndio. Kama ungekuwa na shida ningekusaidia hapa, ndio. Mlevi hata barabarani ombea watu, hata kwenye matatu ombea watu. Haleluya. Bwana nisaidie nilewe kwa jina la Yesu. Mtu aseme amina. Mtu aseme amina. Second Timothy chapter 1 and verse 4. Neno la mwisho, kitu kingine Mungu amesema tujazwe. It is a command of God. It is a plan. It is a joy. Ni furaha ya Mungu anasema tujazwe. Na vile nimesema, wakati tumeshiba, wakati tumbo imejaa chakula, kuna vile unasikia vizuri, nyumba imejaa. Na wale wako na account, ukienda kwa account utauliza balance, halafu unakuta kamilioni kamejaa. How do you feel? Praise the Lord. Unasikianga aje ukiona kamilioni kamejaa? Na wale hatujawahi jaza milioni, Mungu tusaidie mwaka huu kwa jina la Yesu, tujawe na milioni 1 in the name of Jesus. Vile hivyo hivyo unasikia vizuri wakati mambo yamejaa, ndiyo hata mambo ya kiroho tunatakiwa kusikia vizuri tukiwa tumejazwa nayo. Haleluya. Timotheo wa pili Sura ya kwanza na mstari wa 4. Timotheo wa pili sura ya kwanza, Second Timothy chapter 1 and verse 4. It is 1, not 2. Verse 1. Second Timothy 1 and verse 4. Nami natamani kukuona nikiyakumbuka machozi yako, ili nijae furaha nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako au bibi, jina lingine la bibi ni nyanya Loisi, na katika mama yako Eunice, nami nasadikika ya kuwa wewe nawe uko nayo. Haleluya! Unajua Paulo anasema mimi kitu kimoja tu ninatamani nikuone, halafu nikikuona, nikijua vile imani yako haina unafiki, ilikuwa kwa your grandmother Lois, alafu ikatambaa kwa mama yako Eunice, na sasa ninajua uko na hiyo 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 tu imani. Nikikumbuka hayo yote, moyo wangu unajazwa na furaha. Bwana ajaze mioyo yetu na furaha mwaka huu. Haleluya! Unajua, isipokuwa ni shetani huwa anaingilia ushirika wetu, watu wanaharibu ushirika. Na unajua watu huwa wanaharibu ushirika namna gani? One, masengenyo inaharibu ushirika. Two, ukiangalia watu badala unione ndugu ndani ya Yesu unanifanya valuation. So huyu pasta kulingana na vile alivyo hawezi kosa 1,000 ya kukula. Hiyo ndio lugha ya leo. Ndangĩaga kĩndũ angĩrĩo, hawezi kosa kitu anaweza kuliwa. Kwa hivyo badala unione ndugu wa kukombea kutembea safari naye, unaniona ndugu wa kuchomoa, ndugu wa kutake advantage. Hiyo mambo inaharibu ushirika. Niliwaambia kulikuwa na mchungaji mmoja, tulikuwa conference moja ilikuwa na watu kama 500, alafu anasema unajua hawa wachungaji wote, hawa watu wote wako hapa jamani, ukiwaambia kila mmoja atoe mia moja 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 moja, unaona sasa vile anaona, badala aone hawa watu wote wakiingia mbinguni, hawa watu wote wakienda wahubirie mtu mmoja moja, anawaona in terms of money wakitoa. Kama nyinyi sasa, ati niwaangalie nione mkitoa 1,000 moja moja, ninalipa school fees ya mwaka mzima. That is not my intention. Intention yangu sio kukuona in terms of money. Hallelujah. Intention yangu ni nikuone in terms ya umeshinda, umeingia mbinguni, umemaliza mwaka huu. Utoe usitoe, kutoa ni kwa faida yako. Haleluya. Ndio, kutoa ni kuzuri, ni wewe unafaidika, lakini nisikuone na macho ya pesa. Ushirika huo unaharibiwa na hiyo. Ati wewe dada unafanya wapi? Oh, ni mwalimu. Oh, yule naweza kopa 2,000. Oh, na wewe ndugu umesema wewe ni mjenzi. Ati unajenga wapi? Kuna watu wako na hiyo tabia ya kuulizia watu unafanya kazi wapi? Mshahara yako ni ngapi? Unakaa wapi? Hiyo mambo yote inaharibu ushirika. Paulo anasema mimi kile kitu ninatamani ni nikuone wewe Timotheo, haleluya, kuna imani haina unafiki ndani yako, ilitoka kwa nyanya yako Lois ikakuja kwa mama yako Eunice, na sasa iko nikikuona moyo wangu unajazwa na furaha. Tunatakiwa tukionana mioyo inajawa na furaha. Nikikuona sana, nikijua wewe sio mnafiki, moyo unabubujika na furaha. Bwana nijaze furaha mwaka huu kwa jina la Yesu. Nikikuona mama najawa na furaha. Kuna watu walitamani usimalize mwaka, lakini kwa neema ya Mungu umemaliza na umeingia mwaka mpya. Nikikuona moyo wangu unabubujika na furaha. Haleluya! Lakini tukikubali mambo ya kuharibu ushirika na ile kukwazika kwa rahisi rahisi, ha? Unakuja na ile kwa counseling wanaita perfectionism disorder. Ile perfectionism disorder ni ile ya kuona makosa kila mahali. Oh, pasta amevaaje na kwa nini hiyo koti na haijapigwa pasi vizuri? Unaona sasa vile unaangalia, unajua hiyo mambo ukiangalia hutakosa. Kwa nini alinyolewa nywele yote?
Kwani hii ni dini gani hii? Unaangalia hiyo tu mambo yote yote, tumakosa tumakosa. Kwa nini leo wenye wameongoza wote ni wa kabila moja? Ona sasa sisi hata hatuko huko. Sasa wewe umeingia kwa ukabila ha? Praise the Lord. Unaangalia makosa makosa. Kwa nini hii mabati iko na mashimo? Hadi unaangalia tu. Mungu akusaidie usiwe na macho ya kuona makosa. Hata kuna watu nyumbani makosa. Bwana akusaidie, hasa wazee tuko na hiyo kasoro ya perfectionism disorder. Unakuta chakula kimeiva, lakini badala ya kushukuru kimeiva, unalalamika haina chumvi ya kutosha. Si uanze na kushukuru kwanza imeiva, maana chumvi inaweza rekebishwa. Chumvi kurekebisha kwani ni dakika ngapi? Kama chumvi ni mingi, ongeza maji, inapungua. Kama haiko mingi, ongeza chumvi, bado ina balance. It is easy. Si ni rahisi jamani? So kwanza shukuru imeiva. Haleluya. Badala kabla uita watoto mna macho kama ya chura na kondoo, shukuru na watoto kwanza. Na wazee huwa tunasahau. Ukisema macho watoto macho kama chura, mama anasema ai, sasa chura walitoa wapi jamani? Haleluya. Si chura ni wewe, mbona ujioni chura wewe? Praise the Lord. Badala wewe mama uite mzee wako shetani na ni mlevi jamani. Ati ndio chapati yangu inaingia kwa nyumba saa 5:30. Ende mwitore uraingira nyumba. Ni yule jambazi anaingia. Na hiyo jina kwanza Kikuyu mwito ni mbaya sana. Badala kabla uone jambazi, si ushukuru uko na mzee. Shukuru uko na mzee. Na hii roho ya ujambazi yake inaweza ng'ang'anwa nayo na akombolewe kwa jina la Yesu. Maana ni roho ya ujambazi imeingia ndani yake na inaweza kemewa na itoke. Haleluya! Mungu tusaidie tusionange mambo kwa makosa. Bwana tujaze na moyo wa shukurani na furaha kwa jina la Yesu. Mtu aseme amina. Ni ya mwisho wa Korintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 4, 2 Corinthians 7 verse 4. Hiyo ndiyo ya mwisho, halafu tuombee watoto wetu. Mungu amesema kwenye Biblia tujazwe na mambo haya na tuwe kama Wakristo wa mji mmoja unaitwa Berea, the Berea Christians. Wakati Paulo alipoenda kuhubiri, walirudi kwa maandiko. Enda uongeze hiyo listi yote, mambo mengi Biblia imesema tujazwe nayo, na utayaona kwa Biblia na itakuwa ni baraka kwako kwa jina la Yesu. Haleluya. Wakorintho wa pili sura ya 7, Biblia inasemaje? Pia inasema ya kwamba mstari wa 4, ninao ujasiri mwingi kwenu, naona fahari kuu juu yenu, nimejaa faraja katika dhiki yenu, nimejua furaha ya nimejaa furaha ya kupita kiasi. Haleluya. Biblia tena inasema ya kwamba tujazwe na comfort, yani faraja. Great is my boldness of speech towards you, great is my groaning of you. I'm filled with comfort. I am exceeding joyful in all our tribulation. Unajua ni kwa nini Paulo alikuwa anasema haya? Alikuwa anajua kitu kimoja, hawa ule msingi wamejengwa juu yao, hawa yule Mungu anamwamini, hata katika dhiki zao watashinda kwa jina la Yesu. Kwa hivyo Paulo anasema mimi kitu kimoja niko nacho, I'm filled with comfort for I know even in your tribulation, hata katika dhiki zenu lazima mtashinda. Ninatangaza mwaka huu kwa jina la Yesu, mioyo yetu itafarijika, maana tunayemwamini ana nguvu ya kwamba 2026 hata dhiki zote tutazishinda kwa jina la Yesu. Bwana jaza moyo comfort. Comfort ni faraja. Najua Mungu ana nguvu, moyo wangu unajawa na faraja. Ukijawa na faraja ni kama vile mtu akifiwa tunaenda kumfariji.
Akiona watu, akisikia maneno ya watu, anafarijika, anakuwa na nguvu. Paulo anasema mioyo yenu ijawe na faraja. Anasema nimejawa na faraja, maana katika dhiki zenu najua mtashinda. Sioni mtu ataanguka 2026. Therefore I'm comforted in my heart. May the Lord God fill us with his comfort. Tujazwe na faraja. Nasema tujazwe na faraja, tujawe na furaha, tujawe na Roho Mtakatifu, tujawe na mambo mema. Haleluya! Hata Acts of Apostles 4:31, enda usome Acts 4:31. Waliambiwa Wakristo wa kwanza, mjazwe na Roho Mtakatifu, jazweni na Roho Mtakatifu, jazweni na neema ya Bwana, jazweni na utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu, jazweni na mema ya Bwana. Na tungeendelea tuendelee. Ukisoma Wakolosai inasema jazweni na hekima. Mwaka huu Mungu atujaze na hekima kwa jina la Yesu. Kuna mambo mengi yanahitaji a lot of wisdom. They need a lot of wisdom. God give me the wisdom in Jesus mighty name. Hekima ya kupambana na mambo, Baba, unisaidie mwaka huu niwe na hekima kwa jina la Yesu. Kuna mambo mengi utahitaji nguvu, kile ambacho utahitaji hekima ya Bwana. Bwana asifiwe. Kuna shida zingine tunapitia maishani, they need the wisdom. Bwana, hapa ni hekima ya Mungu ambayo ninahitaji saa hii unipatie. Kuna suluhisho nyingi zinahitaji hekima ya Bwana, na hekima ya Bwana it is available. May the Lord give us his wisdom in the name of Jesus. Kwa mfano ni kukosa hekima sana kuingia katika mwaka, mwanzo wa mwaka, na usipate wakati wa kuomba. Sisemi ni makosa, huwezi kosa kwenda mbinguni ati kwa sababu kuomba Januari, lakini it is wise to pray and lay a good foundation for you in Jesus name. Hallelujah. Nasema haleluya. Hata ukiwa na chakula cha aina yote, ni hekima usikule kila kitu. Ni hekima usikule kila mahali. Sio kwamba unarogwa, hapana, lakini usiwe mtu mkarimu wa kula kila mahali. Praise the Lord. Ukienda kwa hii plot unakula, ukienda kwa hii plot unakula. Jioni ikifika, hata ukiharibikiwa na tumbo, hauwezi akaunti vizuri ni chakula ya nani ilikuharibu, maana umekula nyumba 10, so huwezi jua ni nyumba gani chakula ilikuwa mbaya. It is wise not to eat everywhere. Hallelujah. Tena ni hekima usikule kila kitu. Unaenda soko Kariakoo, wewe mtu wa sambusa ya nini ya viazi, pitia hapa. Wewe wa mandazi usinipite. Unakula everything, fagia. It is wise. Saa nyingine usikule, na ndio hii Januari ni ya fasting. Tunaweka msingi wa mwaka, tunapigana na majitu ya 2026. January is the seedbed of the year. Ndiyo tunapanda yale mambo ambayo tunataka kuvuna Disemba. January ndiyo kindergarten ya mwaka. Haleluya! Unajua watu wengine tabia zao ziliharibika. Wasomi wanasema tabia za watoto zile watakuwa nazo, hata Biblia ndiyo inasema train a child in the way he shall grow, na akikuwa mzima hata sahau. Ile kindergarten utotoni wa watoto ndio tabia zinawekwa sasa. Kama hao sasa unaona wanatoka tabia vile wanaongeleshwa hapo, kile wanapewa, hata chakula ingine ulikula ukiwa mtoto, hiyo ndio inakusaidia sana zile tabia ama ile nguvu utakuwa nayo kwenye mwili wako. Tulikuwa semina ya Nakada juzi na Pastor Frank na madaktari wa kule wakaja kutusomesha mpaka vile mtoto akizaliwa akiwa mama ni mlevi, vile ambavyo mpaka mbegu ile ya kuunda mtoto, mzee akilewa, hiyo mbegu nayo inalewa, na mama sasa naye akiongeza ulevi, yule mtoto anazaliwa tayari ni mlevi. Mkono unakuwa mnyonge, kichwa inakuwa dhaifu, miguu inakuwa ni midhaifu, na yule mtoto hata kuondoka kwa pombe inakuwa ni shida sana, kwa Sababu chochote mama anakula, kuna ile percentage inaenda kwa mtoto. Haleluya! Lazima Mungu atupatie hekima kwa jina la Yesu. Nijaze na hekima Baba, nijaze na neema. Haleluya, nijaze na utukufu wako. Hebu tuende mbele za Bwana, inamisha uso wako, mwambie Bwana, fill me with your goodness, O God. Bwana, nijaze na mema, pia nijaze na amani. Mwaka huu niondolee mambo ya kunishtua, niondolee mambo ya kunivunja moyo Baba, niondolee mambo ya kunisumbua Baba, na kuomba Baba Mungu nijaze na amani mwaka huu. Kama unaenda mbele za Bwana, wewe ndiyo nabii wako, ombea watoto wako dakika moja, mwambie Bwana, Baba, jaza watoto wangu na amani, wajaze na utukufu, wajaze na faraja, wajaze na Roho Mtakatifu, wajaze na wema wako, wajaze na wema wako Baba, in the name of Jesus. Oh my God, wajaze na neema yako Baba, in the mighty name of Jesus. Oh Lord, I pray. Almighty God, I pray in the mighty name of Jesus, Son of the living God. God, I give you glory. God, I give you honor, my Father. Jaza kanisa hili na roho wako Baba, jaza viongozi na roho wako kwa jina la Yesu. Hata Baba, wengi Baba, tutatamani kufunga na kuomba, tutatamani tufunge na tuombe Baba. Mungu wa neema, jaza viongozi wote, jaza waombezi wote, jaza wamama na roho, jaza wazee na roho, jaza watoto na roho, hata watoto wakirudi shule wajaze na roho wako Baba, kwa jina la Yesu. Watakuwa na njaa ya Mungu, watafarijika, watainuliwa, watapiganiwa, wataonekaniwa Bwana. Asante Yesu, asante Baba, nijaze Baba. Oh, nipiganie Bwana, nionekanie Mungu wa neema, nipiganie Yesu, ninakuomba kwa jina la Yesu. Usiniwache Baba, usiniwache Baba, usiniwache Baba. Mungu wa neema, usiniwache Baba, usiniwache Baba, ninakuomba Baba, usiniwache Baba, ninakuomba Jehova Shama, Jehova Jire, ninakuomba usiniwache. Hebu ombea mwezi wa Januari, ombea mwezi wa pili, ombea mwezi wa tatu, ambia mwezi wa tatu, mwezi wa tatu ninakuja, siji peke yangu, ninakuja na Bwana. Naondoa mitego yote, mitego yote ambayo imewekwa Januari, naitegua kwa jina la Yesu. Ninategua, ninategua kwa jina la Yesu. Oh my Father, ninaomba Baba, mitego yote, mitego yote Baba niliyowekewa Baba, mitego yote Baba niliyowekewa mwezi wa nne, ninaibomoa, ninaitegua. Nategua mitego ya mwezi wa sita, mitego ya mwezi wa saba, mitego ya mwezi wa nane, mitego ya mwezi wa 10, mitego ya mwezi wa 11, mitego ya Disemba. Nazungumzia malango ya afya njema funguka, malango ya kibali funguka, malango ya maisha marefu funguka, malango ya ushindi nifungukie, malango ya mahitaji yangu nifungukie. Ninazungumzia malango. Biblia inasema ya kwamba, oh my Father, inueni vichwa zenu enyi malango, mfalme wa amani akapite. Mimi ndiyo mfalme wa utukufu. Watoto wangu wafungukiwe na milango, wafungukiwe na milango ya kazi, wafungukiwe na milango ya maisha marefu. Kila vifo ambavyo vimewekwa vya mwaka huu ninaviangamiza kwa jina la Yesu. Natangaza sitakufa 2026, sitazika watoto wangu mwaka huu Baba, ninatangaza sitazika mke wangu na mume wangu mwaka huu, sitazika wazazi wangu mwaka huu Baba. Ninaondoa mazishi yote, ninaondoa mazishi yote. Biashara yangu haitakufa, maono yangu hayatakufa, imani yangu haitakufa. Chochote ambacho Baba kimeandaliwa nife, ninakiangamiza. Kama Yesu anaambiwa malango yainuliwe yaingie, je, na sisi kama lazima malango yainuliwe ndiyo Yesu aingie, na mimi ninahitaji kufunguliwa namna gani? Wewe Januari, inua kichwa chako, fungua malango. Wewe mwaka mpya, fungua malango ili mfalme wa amani akaingia. Baba, nyumba yangu ukaihurumie mwaka huu, familia yangu na watoto wangu wahurumie mwaka huu. Nitenge na aibu, nitenge na kushindwa. I refuse every frustrations of the new year. Nothing about me will be shut down. I refuse every shutting down. Nothing will be shut off, my God. Hakuna chochote kitafungwa juu yangu mwaka huu Baba. Oh my God. Bwana nijaze na neema Baba, nijaze na neema yako Baba, nijaze na neema.
Nijaze na wema wako, furaha, amani, utukufu wako, hekima, maarifa. Nijaze na ukarimu, nijaze na kiu cha Mungu na kuomba Baba. Oh Lord, Bwana tusaidie, tukionana furaha inajaa. Tukionana Baba tunakuwa faraja na mtu mwingine Baba. Nisimuone ndugu au dada kama kikwazo kwangu, lakini nimuone kama faraja kwangu. Nisaidie Baba. Asante Bwana wa mabwana, wewe unaweza Bwana. Nauliza watoto wote waweze kuletwa, wanafunzi wote ambao wanarudi shule. Oh my God, ni shukurani kubwa namna gani! Hata leo unaweza toa sadaka ya shukurani kwa sababu ya watoto wamemaliza miezi 2. Mungu amekulindia watoto, Mungu amewaangalia watoto wetu kwa jina la Yesu. Muhula umeisha, hata kusafiri umesafiri. Oh, ni nini hiyo tunaweza mfanyia Bwana? Na walinda, amewatunza. Tusaidie Baba, tusaidie Bwana wa mabwana. Help me Lord, I pray. Fill me Lord with thy Holy Spirit, O God. Fill me Lord, I pray. Fill me Lord, I pray. Nijaze Baba, nijaze Baba, nijaze Baba kinywa changu Baba. Unijaze, unijaze, unijaze Bwana wa mabwana, unijaze Baba. Unijaze Yesu, unijaze Baba. Na kuomba unijaze nisipungukiwe. Vile tu mtu husikia vizuri akiwa amejawa na mambo, ukiwa umejaa na mambo, kwako kumejaa chakula, umejaa na pesa, umejaa na marafiki, umejaa hiyo, unasikia kwa wingi na inakufurahisha. Ndivyo kiroho tunatakiwa kufurahia. Amani nimejaa, furaha nimejaa, faraja nimejaa, haki ya Mungu na utakatifu wa Mungu nimejaa, the righteousness of God, nimejawa na hekima, nimejawa na unasikia umejaa. Mtu kama amesoma, amesoma, ako na madigrii mingi na masomo mengi, kuna vile huwa anasikia ndani yake amejaa masomo, anasikia vizuri, umejaa, umejaa na pesa mfukoni. Mungu nisaidie Baba, nijaze hivyo hivyo mambo ya kiroho yakiwa yamejaa ndani yetu, pia tuweze kufurahia kwa jina la Yesu. Nijaze Baba, nijaze Baba, nijaze Baba, nijaze na Roho wako, nijaze na Roho wako Baba, nijaze Baba. Asante Yesu. Nauliza wazazi wote wasimame nyuma ya watoto wako kwa jina la Yesu. Tumefanya haya miaka mingi, tumeona matokeo. Tumefanya miaka mingi, watoto wamesoma wakamaliza, watoto wamesoma wakamaliza. Na siku kama ya leo, it is a day that no parent should miss. Bwana tujaze na neema na hekima yake kwa jina la Yesu, atujaze na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kanisa hili, viongozi wote atujaze na Roho Mtakatifu mpaka kiu cha kuomba, kiu cha kuomba inakuwa ni kubwa. Na nimesema tukiwa na Roho matangazo mengine yanaondoka. Watu wakiwa na kiu ya kuomba, mpaka mtu anatangaza hapa, anasema mimi wiki hii sitakula, ninaomba. Hayo ni matangazo ya watu walio na Roho wa Mungu. Lakini ukisikia watu wakitangaza leo chakula ni kidogo, hatuwezi toshea wote, hayo ni matangazo ya watu hawana roho. Twatakiwa tunatangaza, mimi ninaomba siku 3 nikiombea watoto wangu na nyumba yangu. Fill me Lord with thy Holy Spirit, O God. This is my prayer in the name of Jesus. Kila mzazi asimame nyuma ya watoto wake. That is our tradition. That is how we pray. Locate your children. Maana wewe ndio nabii mzuri wa watoto wako. You are their prophet. You are their prophet. Na wale hawana wazazi, mtu mmoja anaweza simama, mzazi mmoja anaweza simama nyuma yao. Na tafadhali msiondoke, wale ambao mko nyuma msiondoke, tusimame mbele za Bwana, tusimame wote mbele za Bwana. Wazazi pale, kina mama Mabegi, kina Esther na wengine, simama kwa watoto wengine ambao hapa hawana wazazi wao. Simama nyuma ya watoto wako, unaombea kwa jina la Yesu. Alafu unawatabiria, unaombea, maana utakuwa ukiwaombea hawa watoto. Kina Alex ako wapi? Kevin, where is Kevin? Kevin, kaa na watoto wenu hawa, you are their father, wewe ndio elder brother wao, na kuna wengine Esther na Evelyn, unaweza kaa na hawa kina Faith Yeah, na Faith, we Faith na Abigail kaeni pamoja, mnakaa pamoja. Yes, hiyo ni mzuri, ndio tukiombea tunawaombea vizuri. Amen. Amen. Nataka sasa utajiandaa kutabiria watoto wako. Haleluya. Utakuwa tayari kutabiria watoto hao, kwa sababu hivyo ndivyo kuwa tunafanya. Tunawatabiria watoto wetu na kuwatakia baraka za Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya. Na tunatangaza neema ya Bwana juu yao. Genesis 48, naenda kusoma neno moja katika Genesis 48, na huyu ni Yusufu wakati ambapo alipo kuwa akiwaambia watoto wake, mmoja anaitwa Manase, mwingine anaitwa Ephraim. Na mstari wa 13 inasema Yusufu akawaweka wote wawili. Ephraim akaweka mkono wake wa kuume kuelekea mkono wa kushoto kwa Israeli, na Manase katika mkono wake wa kushoto kuelekea mkono wa kuume wa Israeli. Israel unajua ni Jacob. Jacob alikuwa ndiye grandfather wao. Sasa wanaletwa, lakini anayewaombea ni Yusufu baba yao. Joseph baba yake anaitwa Yakobo, akawasongesha karibu na yeye kama vile watoto wetu wamesonga. Israeli akanyosha mkono wake wa kuume akaweka juu ya kichwa cha Ephraim aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto juu ya kichwa cha Manase, huku akijua atiavyo mikono, maana Manase alikuwa ndiye mzaliwa wa kwanza. Akabariki Yusufu akasema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahim na Isaka walienda mbele zake, yeye Mungu aliyenilisha maisha yangu yote hata siku ya leo, naye malaika aliyeniokoa na maovu yote, na awabariki vijana hawa. Hebu sikia vile ambavyo anawabariki, na ni lazima tujifundishe kubariki watoto wetu. Haleluya! Lazima tujifundishe. Anasema yule Mungu aliyenilisha maisha haya ha? Hata siku ya leo, anaangalia miaka mingi mahali ametoka, naye malaika aliyeniokoa na maovu yote, na awabariki vijana hawa. Jina langu na litajwe juu yao, na jina la baba zangu Ibrahimu na Isaka. Sikia, na wawe wingi wa watu katika nchi. Haleluya! Anasema kwamba na wakaongezeke, waongezeke kimasomo, kifedha, kimaisha. Nataka uweke mikono juu ya watoto wako sasa kwa jina la Yesu. Weka mkono juu ya hao watoto sasa, anza kuomba sasa, ombe ya kwamba waongezeke. Anza kutabiri sasa juu yao, anza begin to prophesy, anza kutabiri juu yao, tabiri ya kwamba waongezeke, tabiri ya kwamba wainuliwe, tabiri ya kwamba waonekaniwe na Bwana, tabiri neema ya Bwana, tabiri utukufu wa Jehova juu yao, tabiri neema ya Bwana katika jina la Yesu. Tabiri neema, prophesy, prophesy in the mighty name of Jesus. Tabiri, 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 tabiri utukufu wa Bwana, tabiri neema ya Bwana, tabiri kibali cha Bwana katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Oh my God. Akasema juu ya Ephraim na Manase, akasema Ephraim na Manase, Ephraim na Manase, Ephraim na Manase, mukaongezeke. Taja watoto, taja majina ya watoto wako, wataje, waambie John na Israel, John na Wamboi, mukaongezeke, Mary na Jane, mukaongezeke. Taja majina yao, taja majina yao sasa, taja majina yao, sema waongezeke, sema wainuliwe. Hata nyinyi watoto, nyinyi watoto na nyinyi jiombeeni, nyinyi jiombeeni, mnapoombewa jiombeeni, endeni na nyinyi mbele za Bwana, tajeni, tajeni baraka, tajeni baraka, tajeni neema ya Bwana. Come on, speak it, speak it now, speak it now. Nyinyi watoto, watoto nyinyi wote, anzeni kuomba, anzeni kuomba, semeni Mungu nilinde, semeni Mungu nilinde, semeni napokea baraka, semeni napokea baraka, semeni napokea. Akasema Ephraim na Manase, akasema Ephraim na Manase, Efraim na Manase, mara Mungu aliyetuma malaika akaniokoa, akawatenge na uovu wote, akawape wingi wa miaka, akawape hekima. Tabiri, tabiri hekima ya Bwana. Tabiri kama mzazi, tabiri kama mzazi. Sema mtoto wangu atakufa, sema mtoto wangu atakufa. My child will not die. My child will not die. My child will not die. Hata nyinyi ambao mko kule nyuma, watoto wako nyumbani, waombeeni, watajeni na majina yao, waombeeni, wabariki kama baba yao, kama mama yao. Taja baraka juu yao, taja neema ya Bwana juu yao. Oh my God, my God, come on. Let them hear, let them hear, let them hear. Lord our Father, oh my God, we pray. Baba tunawaombea, Baba tunawaombea, tunawapaka mafuta watoto hawa, hawatakufa, hawataangamia, hawatakufa, hawataangamia, hawatakufa Baba, hawataangamia Baba, ninaomba hawataangamia. The favor of God, the grace of God, the favor of the Lord, divine protection, divine protection. Baba walinde Baba, na wapaka mafuta ya ulinzi, mafuta ya ulinzi. Oh my God, mafuta ya ulinzi. Bwana kubariki, Bwana kubariki, Bwana kubariki, Bwana kubariki. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus, may the Lord bless you. May the Lord bless you. May the Lord open your ways in the name of Jesus. Zaidi ya kile ambacho baba yako amefanya, Mungu akutendee, Mungu akutendee, Mungu akulinde, Mungu akulinde. Hakuna magonjwa, hakuna mtoto tutazika, hakuna mtoto atahusika kwa ajali, hakuna mtoto ataanguka mtihani. Hata Baba, oh Lord my Father, naombea wengine wanaenda form 4, Baba, akili zao zikafunguke, ulinzi wa Bwana, afya njema, in the name of Jesus, Son of the living God. Come on, endelea kuwatabiria, endelea kuwatabiria the grace of God, favor, favor, hata walioachwa na baba zao, favor, favor. Mungu uwe baba zao. Be their father, my God. Be the father. You are the father of the fatherless. Oh my God, I pray, open doors, oh God, divine health, afya ya Bwana, afya ya Bwana, mlinde Baba, ishara ya kufichwa na Bwana, the sign of being hidden by God. Come on, prophesy, prophesy, prophesy in the name of Jesus. Lord, I pray, wafiche Baba, wafiche mahali shetani hawezi akawaona, shetani hatawaona, shetani asiwaone. Hakuna magonjwa, hakuna ajali, nothing about them will be terminated. No miscarriage, no miscarriage of the education. Hakuna mtoto atakataa masomo, hakuna mtoto atakataa masomo, hakuna atakataa masomo, hakuna atashindwa na masomo. Na tabiri, hawa ni madaktari, hawa ni maprofesa, hawa ni mapilota, hawa ni maengineers, hawa ni maengineers Mungu, hawa ni maengineers Bwana. Baba walinde Baba. Oh my God, great potential, great potential, great potential in the name of Jesus. Baba, hata huyo akienda university, my God, hatapotoshwa. Vifo vya university tunavikataa kwa jina la Yesu. Tabia za watu wa university tunazikataa kwa jina la Yesu. Oh my God, my Father, may the Lord, may the Lord. Mtu mmoja amshughulikie, mtu mmoja amshughulikie huyu, mtu mmoja amshughulikie kwa jina la Yesu. The Lord, oh God, we thank you. Mkalishe pale chini, mshughulikie in the name of Jesus. Wale wajaombea waje mbele kwa jina la Yesu. Come on, usinyamaze, endelea kuombea, endelea kuombea, endelea kuombea, omba, omba in the name of Jesus. Mwambie, you John, you are my firstborn, you shall be great, you shall excel. Aomba wewe Abigail, wewe Mary, wewe Anthony, you are my firstborn. Faith in the mighty name of Jesus, Son of the living God. Joanna, you are my firstborn. Pray, waombe kwa jina la Yesu. Wale wote ambao wajaombea waje hapa mbele, na ukiwa na mtoto wako endelea kumwombea, endelea kumwombea, endelea kumwombea, endelea kumtabiria baraka na neema na ushindi wa Jehova kwa jina la Yesu. Oh my God, I pray for him, oh God. Baba my God, no spirit of rejection. Roho yote ya kukataliwa imeangamia kwa jina la Yesu. Kile ambacho baba yake akufanya, Mungu ukafanya Baba, atasoma Baba. My God, I pray huyu baba akienda junior high, my God, neema ya Mungu ikamshikilia, utukufu wa Mungu Baba ukawe juu yake, umlinde na mabaya, umlinde na maovu yote, umlinde na maovu yote, umlinde na mitego yote ya shetani.
Hakuna magonjwa, hakuna magonjwa. Hawa ni mawakili wakubwa, hawa ni watu wakubwa. They are mighty, Lord, they are mighty, my God, great people, my God, great people, my God. Pray for yourself. Yes, continue to pray. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu. Baba, ninamwombea kwa jina la Yesu, the grace of God, the glory of the Lord. Yes, I like when you pray. I like it when you pray. In the mighty name of Jesus. Hata wale ambao wanaenda form 4, Mungu wa neema, ninaomba ya kwamba Baba hawatashindwa, watamaliza masomo. Naweka ishara ya neema na baraka, ishara ya utukufu wa Bwana. My God, the favor of the Lord. Pray for yourself, pray for yourself. Usinyamaze, usinyamaze. Omba, mwambie Bwana, nisaidie kwenye masomo yangu, nisaidie, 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 nisaidie. I pray for her, I pray for her. Baba, mfiche na mabaya, mfiche na mitego, mfiche na mitego ya usichana kwa jina la Yesu. My Father, my God, akienda college Baba, hataingia kwenye vikundi vibaya, hataingia kwenye vikundi vibaya Baba. Baba, mlinde Baba. My God, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, the hand of God, the glory of the Lord. Come on, usinyamaze, usinyamaze, endelea kumwombea mahali aliko, mtabirie, mtabirie maisha marefu, maisha marefu, long life, long life, long life upon this child. Maisha marefu juu ya huyu mtoto Baba, mlinde Baba, mlinde Baba, muonekanie Baba, muonekanie Baba, mtetee, mtetee Baba, mtetee Baba, mtetee Baba, mtetee Baba, mtetee Baba, mtetee Baba kwa jina la Yesu. Oh my Father, my God, in the name of Jesus, Lord, we give you glory and honor. Thank you, Father, because you are wonderful, you are glorious, oh God. Mshukuru Baba, mshukuru Baba. Kila mmoja mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Oh my God, mwambie Bwana asante, unilinde Baba. Tunapoenda shule Baba, hatutasikia ripoti za ajali ya barabarani, hatutasikia ripoti ya moto shuleni, hatutasikia ripoti ya kidnapping, hatutasikia ripoti mtoto amekufa. Baba, ulitusaidia muhula mzima na mwaka mzima, hakuna mtoto aligonjeka shuleni. Baba, twasema asante, twasema asante, twasema asante. Baba, ninanena baraka zako, ulinzi wako Baba kwenye safari. Wale wanaanza safari kesho, wale wanaanza safari leo, Baba watafika salama, Baba watafika salama, Baba watafika salama, Baba watafika salama. Mitego yote ya shetani ninaitegua yote, ninaitegua yote kwa jina la Yesu. Every black spot, madhabahu yote yaliyoinuliwa barabarani ya kunywa damu, tunayaangamiza yote, tunayaangusha yote, tunayaporomosha yote kwa jina la Yesu. Baba uwalinde Baba. Tunaombea watu wanafunzi ambao watawasomesha, kwamba wakanyenyekea chini ya Mungu, wakanyenyekea chini ya Mungu, hawataonewa, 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 hawataibiwa marks zao. They are marked for distinction, they are marked for greatness, they are marked for excellence, they are marked for prominence, they are marked for breakthrough. In the name of Jesus, they are registered overcomers. They are registered overcomers. Ni washindi walioandikishwa, washindi na zaidi ya washindi. Asante Yesu. Baba, ninaomba kwa sababu ya wale wanaenda junior high. Kuna wale tuna shule ambazo tunatamani Baba. Lord, I pray. Lord, I pray. Wacha milango ya hiyo shule ikafunguke. Wacha hiyo milango ikafunguke. Wacha malango ya shule yakafunguke. Malango ya Alliance funguka kwa jina la Yesu. Milango ya Kenya High funguka kwa jina la Yesu. Milango ya Starehe funguka kwa jina la Yesu. Milango ya Strathmore funguka kwa jina la Yesu. Milango Baba ya Milana funguka kwa jina la Yesu. Milango ya Butere Girls funguka kwa jina la Yesu. Milango ya Karoti Girls funguka kwa jina la Yesu. Shule zote Baba ulizoziinua, huko ni kwetu Baba, huko ni kwetu Baba, huko ni kwetu Baba. Let those gates open. We command the gates to open. We command the gates to open. We command the system to open. We command favor in the system. Favor in the system. Favor in the system. In the name of Jesus. Timiza ndoto zetu Baba. Timiza ndoto zetu Baba. Timiza ndoto zetu Baba. Timiza ndoto zetu Baba. Timiza ndoto zetu Baba.
Timiza ndoto zetu Baba. Umesema watoto wetu watakuwa kichwa wala sio mkia, watakuwa kichwa wala sio mkia. Psalms 112 inasema the seed of the righteous shall be mighty on earth. Mbegu ya wenye haki itakuwa kubwa duniani. Baba, natabiri mascientists, maprofesa, marubani wa ndege, watu ambao watafumbua mafumbo makubwa, maraisi na maqueen, my God, queens and kings, ministers, ambassadors, professionals, entrepreneurs, Lord, I pray missionaries, financiers of the gospel, in the name of Jesus. Hawa watakuwa ni watu wakubwa hata kwenye familia zao, watasimama Baba na kutukuza na kuinua Bwana. Fungua akili zao, wataelewa sayansi, wataelewa na masomo ya hesabu, wataelewa Kiingereza, wataelewa Kiswahili kwa jina la Yesu. Zaidi ya masomo, Roho wa Mungu atakuwa juu yako, juu yao kuwakumbusha masomo yote sasa na hata na milele. Asante Bwana wa mabwana, asante. Inua mikono yako, mshangilie Yesu na makofi. Nasema mshangilie Yesu na makofi kwa jina la Yesu. Haleluya wanafunzi, haleluya. Hey, wanafunzi, haleluya. Mungu awabariki, Mungu awainue. Na mjue prayer is not the substitute of hard work. Kusema ya kwamba tumeomba sio kusema utafanya kazi na bidii. Haleluya. Mahali tunawaona another 15, 10, 20 years ni kwamba utakuwa Kenyan ambassador to Australia. Are you born again? I say you're born again. Hallelujah. Utakuwa ukiitwa professor. Hallelujah. Professor Zawadi. Hallelujah. Distinguished EGH, head of the Golden Hearts, commander of the Golden Hearts. But you're not ashamed of the Bible. You're not ashamed of the and the gospel. Hiyo ndiyo maono yetu juu yenu. Utakuwa ni daktari but you're born again. Utakuwa ni president na umeokoka. Utakuwa ni governor na umeokoka na umejazwa na Roho. Na ikifika ni ushering, unaweza usher ukiwa governor, unaweza usher ukiwa ambassador, unaweza usher ukiwa professor. Hey, hallelujah. That is our vision for you. So go and work hard. Wengine mnaenda junior high, kina Israel, kina senior high, sorry, kina Muriithi na wengine. Hallelujah. Go and work hard. Sisi wazazi tunafanya kazi kubwa. Mnajua tumewalisha miezi 2. Hata mkiangalia nyinyi mumeongeza weight, sisi tumepunguza weight. Ha? Sasa ni wakati wetu wa kuongeza weight. Kwa hivyo mfanye kazi na bidii shule, sio mchezo. We don't want any indisciplined kids at school. Hataki kusikia wewe ndio troubler namba moja, ndio unakataa kwenda CU. Ha? Tunataka kusikia watu ambao wanaendelea mahali mliko. Nyinyi ambao mko college, do the best you can. Nyinyi ambao mnaenda form 4, you are our celebration this year and we are happy for you. May your star continue to shine and shine and shine and shine in Jesus' wonderful name. Tumpe Yesu makofi mazuri na tukimaliza ibada msiondoke. Brother James atakuwa na maneno machache juu yenu as we usher you now mnaporudi. Wazazi tusimame hapa tuombe pamoja. Let's all pray, let's pray now. Najua wazazi wengine we are waiting on God. Hallelujah. Wazazi wangapi tunamngojea Bwana? Hey, ukisoma fee structure, my brother Jenga, unaona hey, jamani tunamngojea Bwana, tunamngojea Bwana. Haleluya. Mimi tulipigiwa simu tukaambiwa uniform peke yake ni 25,000. Tunamngojea Bwana. Haleluya. Na kama uniform 25 na school fees. Wale vijana wasiende, mtu mmoja awaambie wasiende, wataongea na brother James hapo kwa jina la Yesu. Wewe kama ni mzazi njoo hapa tuombe, maana our account is in God. Hallelujah. Hapo ndiyo account yetu iko. Tunaenda ku withdraw. Praise the Lord. Tunaenda ku withdraw.
School fees tuna withdraw kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Na ninajua school fees tutapata. Hebu niwaambie akaunti moja hapa iko ya Mungu, Psalm 50 verse 10. Psalm 50 verse 10. Maana kila hayawani ni wangu. Hayawani ni wanyama wa mituni, na makundi juu ya milima elfu, na wajua ndege wote wa milima, na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Hey, Bwana asifiwe. Kuna ng'ombe niliona hapa Kiambu, ng'ombe moja inauzwa 250,000. Kama ng'ombe zote ni zake, akiuza tu hata moja ya gredi, si mtoto anasoma mwaka mzima jamani? Si mwaka mzima amesoma? Na unajua ng'ombe hana bei kubwa kama elephant. Elephant nini, pembe yake moja ni kama milioni 2. Mungu uza ndovu moja kwa jina la Yesu. Hata hahitaji auze ndovu yote, ni elephant tusk moja. Maana anasema ya kwamba all a thousand cattle upon the thousand hills belong to the Lord. Praise the Lord. Kuuza tu pembe moja, mtoto amesoma from class 1 to university, milioni 2. Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninakungoja Bwana, tumetembea na wewe hujaniaibisha. Baba, tumetembea, nimekuamini miaka mingi hujaniaibisha. Nimesomesha mtoto kutoka kindergarten hujaniaibisha. Ng'ombe maelfu milimani ni yako. Mungu, uko na uwezo wa kuamrisha. Baba, uko na uwezo wa kuamrisha. Wewe unaamrisha mpaka maadui, unaamrisha watu Baba wasiokujua. Biblia inasema ya kwamba utajiri wa wenye dhambi umewekewa wenye haki. Proverbs 13 verse 22, the wealth of the wicked is stored up for the righteous. Sasa Baba, niko mbele zako, ninakuomba Baba, wengine tunahitaji school fees 100,000, wengine ni 150,000, wengine Baba ni 50,000. Oh, nimetembea na wewe, sijaona umeniaibisha, sijaona umeniaibisha. Baba, ninakungoja, watoto wangu watarudi shuleni Baba. Baba, nimekuwa mtu wa madhabahu, nimesimama na kazi yako mwaka mzima. Nataka ukumbushe Bwana chochote ambacho umefanya kwenye kazi ya Bwana. Come on, remind God, remind God. Bwana, nimenunua mabati, nimenunua dirisha, nimenunua vitu kanisani. Bwana Baba, kuna mambo nimefanya, nasimama kama Isaya. Biblia inasema kwamba tusiache unyamaze. Oh my God, Biblia inasema Hezekia alimkumbusha Bwana. Baba, ninakukumbusha wema na fadhili zako Baba. My Father and my God, in the mighty name of Jesus, do it for me, my God. Do it for me, my Lord. Do it for me, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako. My Lord, I pray. I anoint these hands. I anoint this hand, my God. Receive the money you need. May the Lord grant you favor, financial favor, financial favor, financial. Mungu uliyenipa. Joseph akasema malaika uliyenitumia akanilinda, akanilinda. Yakobo akasema malaika aliyenilinda atawalinda. Bwana, miaka mingi, miaka mingi uliofanya. Stretch forth your hands in the name of Jesus. Kama mtu anapokea, weka mikono yako kama mtu anapokea kwa jina la Yesu. Oh Lord, I pray. Oh Lord, I pray. Financial favor, financial favor, financial favor. Receive, receive the thousands you need, the millions you need. My God, I pray. My God, I pray. You are a miracle working God. Utapata za kusomesha, utapata za kusomesha. God is a provider. Amesema atakutana na mahitaji yetu kulingana na utajiri na utukufu ulio ndani ya Kristo Yesu. May the Lord bless you. May the Lord bless you. My sister, may the Lord bless you. Bwana akupe maelfu unayohitaji. Hawa watoto watasoma, hawa watoto watasoma na zaidi na zaidi na zaidi. We refuse bread of affliction. Mkate wa mateso tunaukataa. Mkate wa maherithia ni twaurega. Mkate wa mateso, my God, my God, zaidi ya karo Baba tutapata every money that we need, pesa yote ambazo Baba tunahitaji. My God, I pray Whatever money you need, whatever money you need, receive, my brother, in the mighty name of Jesus, Son of the living God. Amokera isio, in the name of Jesus. May the Lord grant you the monies, grant you the monies, the money that need. Stretch forth your hand. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako. The Lord bless you. All the money you need, my sister, receive it now, receive it now, in the name of Jesus. May the Lord grant you favor, grant you favor, grant you favor. No lack, no lack in God, no lack in the Lord, no lack, servant of God. In the name of Jesus, I anoint you, anointed for millions, anointed for millions. No lack, no lack, my sister. No lack, no lack. In Jesus' name, hizo ambazo unahitaji, the Lord grant you. Receive the favor, receive the favor, receive the favor for thousands, for millions, favor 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 for millions. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Receive it in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Ambia Bwana unahitaji pesa ngapi? Ambia Bwana ni pesa ngapi ambazo unahitaji. Oh my God, what is a million before the Lord? Milioni 1 ni pesa ngapi hiyo mbele za Mungu? 100,000 ni pesa ngapi? Baba, tunaamuru mashariki, tunaamuru magharibi, tunaamuru kaskazini, tunaamuru kusini, tunaamrisha maadui wetu, tunaamrisha wenye dhambi. Umesema mali ya wenye dhambi imewekewa wenye haki. Baba, ninatangaza hakuna hata mmoja atakayeaibika, hakuna karo ya shule itakayokosekana. Mlango wowote na njia yoyote utakayojitukuza nayo Baba ni juu yako Baba, kwa jina la Yesu ukatende Baba, ukatende Baba, ukatende Baba. Na kama vile ulivyosema utajaza vinywa na sifa Baba, utakapotenda haya vinywa vyetu vitajawa na sifa, tutakutukuza, tutakuinua, tutakuabudu Baba. Asante Yesu. Hata wazazi ambao wako hapa tunawaombea, watoto ambao wako hapa tunawaombea, wengine ndio wako njiani wanarudi. Twanena watashambuliwa na shetani, twanena moto wa Roho Mtakatifu, twanena nguvu za Bwana juu yao, walinde, washikilie, wapiganie Baba, wafikisha salama kwa jina la Yesu. Asante Bwana wa mabwana, asante kwa Januari hii, asante Januari hii. Hakuna mtu atapigwa risasi, hakuna mtu atachomeka na moto, hakuna mtu atabebwa na maji, hakuna mtu ataumwa na mnyama, hakuna mtu atapigwa na bodaboda, hakuna mtu ataanguka na gari, hakuna mtu atalipuliwa, hakuna mtu ataporomokewa na nyumba, hakuna mtu ataanguka na ndege, hakuna mtu atalazwa hospitali, hakuna mtu atafungwa jela. Nakataa kansa, nakataa ugonjwa wa sukari, nakataa anemia, nakataa pneumonia, nakataa magonjwa yote. Kama unaweka mkono kwenye kichwa chako, kataa magonjwa yote, kataa vifo vyote, kataa ajali zote. Jitabirie sasa, kataa magonjwa ya kila aina, kataa magonjwa, kataa maradhi, kataa maradhi aina yote. Hakuna risasi, hakuna kutupiwa jiwe. Any flying object has no portion in my life. In the mighty name of Jesus. Come on, pray. Prophesy on yourself. Prophesy on yourself. Jitabirie, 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 jitabirie. Jitabirie, jitabirie, jitabirie. Jitabirie, tabiria watoto wako, tabiria mume wako, mke wako kwa jina la Yesu. Watabirie, watabirie. Neema na baraka na utukufu. Kibali cha Bwana, nguvu za Bwana, ushindi wa Jehova, ushindi wa Jehova. Tabiri hautakuwa maskini mwaka huu. Mwaka huu utakuwa na madeni. Watu walio na madeni yako waamrishwe na Bwana walete sasa. Watu waliokataa na pesa waamrishwe na Bwana mahali waliko walete sasa, kwa jina la Yesu. Baba, ninatangaza waamrishwe, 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 waamrishwe Baba. Let them be commanded, let them be commanded, let them be commanded in the mighty name of Jesus. Oh Lord God, I give you glory. I give you glory and honor, my Father. Lord, I thank you. Hakuna uvimbe, hakuna fibroids, hakuna growth in the name of Jesus. Bwana Mungu, ulisema utaondoa magonjwa katikati yetu, utaondoa Bwana.
Ondoa Bwana, hata wale walio na mbegu ya magonjwa yoyote, labda kuna magonjwa yanakuwa katika tumbo zetu na mili yetu, zife kwa jina la Yesu. Every seed of that disease die. Every seed of that disease die. Every speck of that disease die. In the name of Jesus. Let the blood of Jesus free every space. Damu ya Yesu ikajae kila mahali katika mwili wangu. Nimebarikiwa niendapo, nimebarikiwa nirudipo, nimebarikiwa niendapo kulala, niamkapo nimebarikiwa. Asante Yesu. It is well with me. It is well with me. It is well with you. It is well with you. In the name of Jesus. Greet your neighbor, mwambie don't die. Don't die. Live to declare the marvelous works of God. Mwambie usife wewe, uishi, uone, utangaze wema na fadhili zake Bwana, zake Bwana, zake Bwana. Haleluya! Mwambie be filled with the Holy Spirit. Mwambie jazwa na matangazo ya mtu aliyejawa na Roho wa Bwana. Haleluya! Yesu, makofi mazuri. Haleluya!